Wa SUNET TV, kwa moyo mmoja na nikiwa na furaha kabisa nikukaribishe nikiwa hapa kwenye viwanja vya Nane Nane Kizimbani Dole. Hapa leo ni sherehe ya sikukuu ya wakulima kama ilivyojulikana siku zote Nane Nane. Hapa pamekuwa pana sherehe mbalimbali, watu wamekuwa wakifanya biashara mbalimbali za uuzaji, lakini sherehe hii hasa tunawasindikiza wakulima ambao kauli mbiu ya safari hii tunasema kilimo ni utajiri na kila mtu atalima, na mimi nakubaliana kabisa, ukiwa hata pale nyumbani na kishamba chako kidogo, basi unaweza ukalima kama jinsi ambavyo unaona hapa watu leo wameweza kuhudhuria, watu ni wengi sana, na kila mmoja ameweza kufika hapa kwa ajili ya sherehe za Nane Nane, na naona watu wengi kweli kweli, biashara ni nyingi, lakini pia wakulima wameweza kuonyesha mazao yao mbalimbali, inapendeza kweli.
Lakini kizuri zaidi ambacho leo siku ya leo kimeweza kunifurahisha kweli kweli jamani, siku zote tumekuwa tukifanya mambo tukiwatenga watoto, lakini hapa leo nimeweza kukutana na watoto wadogo ambao pia nao hawakuwa nyuma, wameweza kufika hapa katika maonyesho ya Nane Nane na wao kuweza kufurahia, na nilivutiwa kuweza kuzungumza na hao watoto ili niweze kujua kwamba kwa nini wao pia wameweza kufika hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane. Watoto hao wanatoka skuli ya Ajmal Primary School ambayo iko maeneo ya Fuoni. Jamani, watoto hao kama jinsi ambavyo unawaona wamependeza, wamevaa tisheti zao za kijani pamoja na weusi chini, suruali zao nzuri kabisa nyeusi na zina ufito umepita wa rangi hiyo ambayo unaiona. Na nimevutiwa watoto hawa kuweza kufanya nao mahojiano kama jinsi ambavyo unaona watoto hawa wameweza kufunguka. Wengine wamesema wamekuja hapa Nane Nane kwa ajili ya kuweza kujifundisha, wengine wamesema wamekuja kuangalia mazingira, lakini mmoja amenifurahisha sana, amesema yeye amefika hapa Nane Nane kwa ajili ya kuweza kusoma, na mwingine amesema amefika hapa Nane Nane kwa ajili ya kucheza pamoja na kufurahi, lakini mwingine amesema yeye amekuja kujifunza attention. Ni watoto ambao kiukweli wameweza kunijibu vizuri kabisa, na mimi hapa mpenzi mtazamaji wa SUNET TV, kiukweli nimeweza kufurahishwa na majibu ya hao watoto kwa sababu wameweza kuzungumza vizuri sana. Nimegundua kwamba watoto wana akili na nimeweza kuona kwamba watoto siku zote tusiwatenge tukawaacha nyuma. Watoto wanahitaji kujifundisha. Kwa hiyo watoto kufika hapa, umeona kabisa kwamba wameweza kuongea vitu vya msingi na wameweza kuongea pointi nzuri sana.
Eruka. Kama Masai. Kama Masai. Marungu. Marungu. Shaksha shaksha. Sha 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 sha. Shaksha shaksha. Sha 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 sha. Vijana. Hawa ticha. Ticha mamu. Madam Halima. Hawa mada. Kadumbe kadumbe kadumbe. Kadumbe kadumbe kadumbe. Kadumbe kadumbe kadumbe.
Lakini nimeweza kuzungumza na mwalimu ambaye ameambatana naye, Mwalimu Latifa, na ameweza kusema kwamba ameweza kufika hapa kwa ajili ya kujifundisha ujasiriamali na pia kuweza kuwafundisha watoto waweze kujifunza ujasiriamali toka wakiwa wadogo. Na hii ni jambo ambalo limeweza kunifurahisha sana kwa sababu tunasema kitu chochote ni msingi tokea utotoni. Na amesema kwamba ni vizuri watoto kuweza kujifundisha mambo mengi toka wakiwa watoto, lakini pia amesisitiza kwamba walimu wao wamefika pale kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mengi zaidi, kwa kuwa Nane Nane inabeba wajasiriamali tofauti tofauti. Kwa hiyo utaona jinsi gani mwalimu hapa anaweza akapata ujuzi tofauti tofauti. Na mbele yangu pia nimeweza kukutana na kijana mwingine kama jinsi ambavyo unamuona hapa mbele, amevaa vizuri kabisa, amependeza. Huyu amevaa t-shirt ya ZSCRA au amekuwa na wiki ya uhakiki. Kama ambavyo unajua wiki hii imekuwa ni wiki ya uhakiki wa vyeti, na yeye pia ameweza kuishukuru Sunet TV kwa kusema kwamba anawashukuru Sunet TV kwa kuwa sambamba nao mwanzo mpaka mwisho wa kuweza kuwatangaza matukio yao ambayo yamekuwa yakiendelea katika shehia mbalimbali hapa Zanzibar. Kama ambavyo unajua, wiki hii limekuwa ni wiki la uhakiki barani Afrika na wamekuwa wakikaa katika skuli mbalimbali kuweza kuhakiki vyeti. Kwa hiyo yeye amesisitiza sana na kuishukuru Sunet TV, na kwa niaba yake na uongozi wa Sunet TV tunasema Sunet ni ya wote, Sunet ipo kwa ajili ya jamii.
Na mbele yangu kama jinsi ambavyo unaona hapa, niliweza kuzungumza na kaka ambaye alikuwa amevaa t-shirt ya usajili barani Afrika. Hii ilikuwa ni wiki ambayo wamekuwa wakitoa huduma sehemu mbalimbali kwa ajili ya uhakiki wa vyeti. Hii inapendeza kweli, na siku zote nasema tuweze kutoka kujifunza mambo mengi kama jinsi ambavyo watoto wameweza kujifunza. Na namalizia tuna kauli mbiu, kilimo ni utajiri, tulime sote. Sina mengi ya ziada. Mariam Anthony, bye.